But nyuma kidogo ni mahusiano niliyopita nayo ni msanii mkubwa tu. Diamond Platnumz, yes.
Kubwa kabisa. Yeah. Kabisa.
Yes, kipindi cha 2009 na 9 na 8, 2008 ya. Tulienda nidate kama miaka 2.
2008, 9, 10.
Ni 10 si ndio yule alianza kujulikana julikana huo. Kwa hivyo julikana akanitupa mwanangu.
Hivi bamia kwa Kiingereza tunaihitaji?
Nini?
Bamia.
Ngoja ni Google.
Milioni 9 unataka utoe shilingi 340,000, utabakiwa na shilingi ngapi?
Hebu rudia.
Milioni 9 unataka uitoe shilingi 347,000, utabakiwa na shilingi ngapi?
Milioni 9, right?
Unataka uitoe shilingi 347,000.
Unabakia milioni 9, right? Inabaki 800,000. Umesema na 300,000? Nikwambie kitu, faida za kuwa single. Kwanza unakuwa ubuguziwe. Yaani unakuwa free. Ukitaka kokote unakwenda. Kwa ndo mtu anasema I'm single anafurahi. Mtu anakuwa kama anaona ndio yuko kwenye amani yani. Kwa kuwa abuguziwi, hafanyi chochote.
Kwa wewe unasapotiana na Harmonize kwenye hii single again, ya?
Mimi mwenyewe I'm single. I'm single again.
Mwenyewe upo single.
Mimi niko single. By the way, mwenyewe sipendi mahusiano kwa sababu mtagandana gandana. Yeah.
Wewe sema hivi.
Mtagandana gandana, mtasumbuliana. Yaani that's why wanawake wengi hawapendi mahusiano kwa sababu anajua atabuguziwa kutoka, atakataliwa kutoka. Sijisikii, yani mwanamume wake atamwambia sijisikii kutoka, usitoke. Shinda. Labda mtu anaenda kwenye mambo yake. Shinda. Lakini akiwa mwenyewe, mimi natoka muda wote.
Ndio unajikuta I'm single.
Unaona hapo niko free yani ndio maana wadada wengi wanapenda kuwa single sure. Single una enjoy. Yani unakuwa free. Kokote ninaamsha dude naenda.
Kwa mwenyewe uko single, una muda gani tokea uanze kuwa single?
Yeah, mimi na muda. By the way, waga na napitia pitia vitenda vya kwenye mahusiano ya watu ambavyo mahusiano vimelegelegea. Mimi napita nacho, lakini sina permanent.
Umevipita, lakini sio official yani.
Sina official mahusiano, sina mahusiano official.
Yaani una muda mrefu hujawa kabisa na ule boyfriend ambaye ni
Na muda mrefu sana. Yeah, kwanza sitamani kuwa kwenye mahusiano. By the way, mimi ninachoelewa, kwanza mapenzi ni nini? Mapenzi ni watu wawili wanaopendana, lakini kuna mmoja wapo ambaye anamzuga mwenzio na kuna mmoja wapo anapenda. Kwa hiyo yule mwingine anapojua mwenzangu kumbe mwenzangu ananizuga, ndo sasa ndo pale mahusiano yanakuwa separate. Kwa hiyo mahusiano ni watu fulani wameamua, kuna mmoja anadanganya, kuna mmoja ana upendo wa kweli. Kwa hiyo yule mwingine anapojua kumbe mwenzangu ananizuga, afu then yana nini?
Wewe mara yako ya mwisho kupenda ilikuwa lini?
Yanaishia. Mara mwisho kupenda sikumbuki, lakini nahisi ni nilivyokuwaga kadogo shule ya msingi hivyo. Shule ya msingi ukiwa mdogo mdogo ndo kunakuwa na mapenzi ya kweli. Lakini sasa hivi
Hujawahi kumpenda mtoto wa mtu ulivyokuwa mkubwa?
yeah, ni labda akiwa na hela, hata hivyo nitamzuga tu.
Labda awe na hela, lakini akiwa na hela pia utamzuga.
Yaani hata akiwa na hela nitamzuga, nitamdanganya danganya, lakini sitakuwa na mapenzi really kwake. Hela vyake vikiisha, sepa, pita, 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 pita kweupe.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Tupo na Nasra Note kwenye kamera ya Jicho la Uswazi. Sio mara ya kwanza ambayo tumepiga story na dada yetu, tushapiga naye story way back. Lakini this time pia tukaona ni wakati sahihi wa kupiga naye story tena na kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu maisha yake ya kisanaa. Ni modo pia, kuna picha kali sana za photoshoot tunakutana nazo sana kule kwenye ma Instagram, ya kule Facebook na nini, zinatembea sana, zinakuwaga hatari sana, lakini pia na vitu vyake vingi ambavyo anavifanya vya kisanaa. Mara ya mwisho pia alituambia na project zake za muziki ambazo anazifanya, tutamsikia pia zimefikia wapi, lakini pia kuna mengi sana ambayo tutaweza. Nasikia siku hizi dereva boda boda pia bwana, niliona ile clip uko na ankali Mkojani, sasa bwana boda boda raha, ilikuwa wapi kwanza ile na ilikuwaje na
Ile niko kwanza ile daise. Ya, namkubali Mkojani. Namkubali sana Mkojani.
Mkojani?
Kuna movie yake kwanza anashoot, tamthilia yake ile ya Umbambamba. Aisee, namkubali sana Mkojani. Mkojani kachitisha sana kwenye ile movie yake ya ile ya Umbambamba.
Mbamba.
Yeah, ni nzuri sana, ametisha. Kwanza namkubali. Bana, umeuliza ni wapi? Ilikuwa kule Janga, kuna mpataje?
Jangwani.
Jangwani, ya Jangwani, kwa Jangwani kwenye ile mashelisheli location ilikuwa pale. Pale tuko tunashuti video ya msanii mmoja anaitwa Ambulance. So tulivyofika pale tumeweza kushuti, mimi nikakaa pembeni, kulikuwa na bodaboda pale. Yaani pikipiki yenyewe hata sijui ni nani mwenye hiyo pikipiki. So nikakaa. Nilivyokaa nikaa kama nimepanda hivi juu ya ile bodaboda.
Umejibinua fulani hivi eh?
Nimejibinua fulani akaja mkojani bwana kwa nyuma. Oh, vipi? Akaja kama vile si madem raha, cheki utamu huyo akiwa bodaboda kila akilala mimi naye. Yaani kama utani tunachukua kama utani, kumbe kuna mtu anarekodi na sikujua kama hata kama anarekodi. So video ikaenda viral. Yeah, ndio hivyo. Mpaka jamaa mwenye video aliona akasema, da mwanangu, sasa video yangu imetoka. Hai, yani imepoa, alafu video yenu ile clip yenu imetrend sana. Nikamwambia ndio hivyo.
Yeah.
Huwezi jua kitu cha utani utani kinakuwaga kina trendi sana.
Sasa bwana, tulishawahi kupiga story hapa, lakini leo ni wakati mwingine ambao Mungu katujalia tunapiga story kwa mara nyingine. Mara ya mwisho nakumbuka uliniambia una project zako za muziki ambazo umeziandaa na muda wote unaweza uka release. Sijaona update yote mpaka leo, sijaona ukiachia. Umekwama wapi mama?
Sikwami, ninajipanga tu kwa sababu nimerekodi na Dully Sykes, nimerekodi wasanii kibao, nimerekodi na yule Jay Melody, nimerekodi na wasanii wengi wakubwa. So ni bado tu video, kuna vitu naweka sawa, then kila kitu kitaenda sawa. Nimerekodi na wasanii wazuri na wana sauti nzuri, kila kitu kinaenda sawa. Yeah.
Umeshafanya kazi sana na wasanii na ni mara nyingi unakutana nao kwenye matukio mengi sana. Na hapo mwanzo wakati tumeanza kupiga story umeniambia hujawa kwenye mahusiano muda mrefu sana, lakini umekuwa ukidonoa donoa, unapita pita kwenye
Yaani mimi nadonoa, yaani mimi napitia kwenye mahusiano vilivyolalalala, mimi napita navyo. Yaani mimi yeah, yale mahusiano nadonoa donoa.
mahusiano vya msanii ambavyo ulishavipitia.
Eh?
Vya msanii, vya mwanaume ambaye ni msanii ambavyo ulishavipitia.
But nyuma kidogo ni mahusiano niliyopita nayo ni msanii mkubwa tu. Diamond Platnumz, yes.
Kubwa kabisa. Yeah. Kabisa.
Yes, kipindi cha 2009 na 9 na 8, 2008 ya.
2008, 2000,
Yuko yani kipindi kwa mwenyewe kachafuchafu tu. Yeye mwenyewe yani yuko vile vile kama mimi. Kwa hiyo hivyo tulienda nilidate kama miaka miwili.
2008, 9, 10.
Yani 10 si ndio ile alianza kujulikana julikana huo. Kwa hivyo julikana akanitupa mwanangu.
Kabisa.
Yaani Nasibu alikuwa Nasibu, yani kwa namuita Nasibu kichwa mtaani. Nasibu kichwa. Kwa hivyo kwa hiyo mahusiano alikuwa ananipenda tena kwenye kukea, japo alikuwa na hela, anajua kukea. Anatoa hela, yani hata yani alikuwa ananipa hela ndogo lakini zilikuwa zinanikizi kwa kipindi kile.
Kwa mara ya kwanza ulikutana naye labda kwa kipindi hicho, ulikutana naye wapi kipindi hicho?
Nahisi maeneo ya Tandale. Tandale pale kuna mama mdogo wangu kama maeneo ya pale karibu na kwa Songo naenda enda pale. Nilipokutana na Nasibu bwana. Yaani jamaa alivyotoka alibadilisha mpaka namba. Kuna siku nilipata namba zake nikampigia, nilipomwambia tu mimi Nasra, akakata simu. Nitakucheki, yani ile nitakucheki afu nitakupigia afu.
Lakini alikumbuka kwamba ni Nasra gani.
Ya, na hawezi kuacha kunikumbuka kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Mahusiano yetu yalikuwa yanapendwa sana mtaani. Tuko tuna yani ni Nasra Nasra kichwa, yani Nasra Nasibu kichwa. Yani mahusiano yetu yalikuwa yanapendezwa sana na watu wengi. Tudete alikuwa anajua kupenda Diamond. Na kipindi kile anaitwa Nasibu, alikuwa anapenda sana. Yani anaweza hata akapita huku yani akaenda kwenye mtaani hivi akakuletea vichwa vya kuku, na mimi nilikuwa napenda vichwa vya kuku, miguu unakula, yani nilikuwa na enjoy. Yani unajua mwanaume hakupi hela lakini kuna vile vizawadi zawadi, yani vile akipita hivi mtaa kwenye mtumba ananiletea kigauni kizuri hivyo. Lakini mwisho wa siku alivyotoboa akatafuta watu ambao anajuana nao.
Maisha yakaendelea kwake na wewe maisha yakaendelea.
Yeah, hivyo sasa tafanyaje?
Unatamani kuendelea pengine kudate naye siku moja?
Na no, labda kazi tu. Labda nifanye naye kazi. Kama kazi sawa nitafanya naye. Lakini nadhani akiniona atanikumbuka. Akiniona atanikumbuka na mimi nikimkumbusha tunaenda kuna disco moja pale ndani ndani kule Tandale. Ah, tuko tunacheza.
Disco
Ana dance yule, disco boom tuko tunacheza.
Yaani unakuta kila mtu na wake, kila mtu na wake. Sasa tulikuwa tunacheza sana. Yaani da hivyo.
Kwa ni mahusiano yako ya kudonoa donoa ya msanii ambayo uliyapitia.
Nimedonoa donoa kwingi sana.
Nasra bwana, wewe huaga Instagram kule nini, una picha zako ambazo zinatembea sana, unapigaga picha ni kali sana ambazo watu pia wanazichukua wanazitumia kwa vitu vyao, sijui dawa za kuosea nini, utakuta mtu anatumia picha yako, yeah.
Wananikera tena hapo umegusia. Aisee, inaumiza. Inaumiza sana, unakuta labda peji ya kujiuza, mtu anaandika mimi 5,000 tu kunipata. Naumia sana. Sio mwingine anakuambia tu nitumie tu nauli. Afu anaandika jina langu labda Nasra, afu jina lake lingine, afu anaweka picha zangu zote. Kwa hiyo inaniumiza, unakuta mtu anakujua anakuambia, "Hey, Nasra umeanza haya mambo. Kwa nini umefanya hivyo?" Anambia sio mimi, ni mtu tu anatumia picha. Kuna wengine hawaamini, anajua ni mimi lakini sio mimi. Inakera. Unakuta hata boyfriend wako anaona. Anakwambia vipi ndo unafanya hivyo, kumbe wala. Sometimes nawasiliana nao nawaambia bana, acha kufanya hivyo, mimi sipendezwi. Mwingine anaweza anakublock tu. Anakublock afu then anaendelea kupost upuzi. Inaumiza. Inaumiza sana.
Zile picha jinsi ambavyo zinatembea na kila mtu anazitumia kwa staili yake. Kuna ndugu zetu bwana tunaoitaga wenyewe mabaharia wa nchi kavu, najua atakuwa wanazama sana DM pia na kukucheki sana. Vipi huwa pia changamoto na aina ya watu hao ambao wanakucheki kwa kutamani kupitia kukutamani kupitia zile picha ambazo unaziposti, huwa una react vipi kwao ambao mtu akikucheki bana, bwana Nasra, hatari picha, tunafanyaje? Si unajua.
Kwanza mimi waga naangalia ukinitext, kwa sababu mimi text nyingi nikuonyesha zaidi ya 1000 kwenye DM yangu. So mimi waga naangalia, napitia kwenye page yake. Kama kaeka private nampotezea. La kama kaeka picha hivi namwangalia huyu ni nani? Ah, huyu anafaa. Huyu anajiweza. Huyu nikimwambia bana ana shida hata na milioni 10 anatoa. So namjibu. Lakini kama naona vipicha vyake eleweki mtoto mtoto, huwa sijibu message.
Kwa hiyo unataka kutuambia pia na wewe tutafute hela kweli wana.
Ya, wanaume mtafute, wanaume always mtakuwa mwe mna hela. Yaani mwanaume sio muonekano. Mwanaume ni pesa.
Yule mwanaume ambaye ana hela unavyoingia Instagram kwake unamgunduaje kama huyu mwanaume bwana huyu atakuwa na maisha fulani safi?
Nikiingia kwenye Insta, kwanza cha kwanza naangalia profile ya picha yake, then naenda kwenye picha zake. Nikiona labda sio picha nyingi sana, alafu picha zake labda mpige Dubai wapi, ah, unajua huyu hela zipo kabisa.
Mzigo upo.
Huu unajua mzigo hapa upo, hapa huu unatoboa hapa. Kwa hiyo naangalia na
Nasra anataka mwanaume mwenye hela, yani ambaye akiomba milioni 10 fulani hivi inapatikana chapu. Mtu anaweza akauliza, wewe unataka milioni 10 ya mwenzako, wewe hapo ulipo una shilingi ngapi?
Mimi mwenyewe niko classic, wewe unaniona. Mimi mwenyewe niko classic, sasa mimi siko cheap cheap, siko cheap cheap. Hata mwenyewe akiniona mtu profile yangu mimi niko poa. Yeye mwenyewe hawezi kubana, hawezi kubana. Mimi mtu sometimes ni mtu anaweza akaingia hata DM, anaku appreciate. Yaani sometimes mtu anaweza akakufuata DM. Unaona? The way unavyojiweka classic, the way unavyojibrand. Yeah.
Kwa hiyo wewe huwa unajibrand au huwa upo classic katika uhalisia au huwa ni brand?
Mimi niko classic pia uhalisia wangu, siko cheap. Yeah.
Mtu fulani ambaye sio cheap.
Yaani mimi niko center yani. Yaani mimi inawezekana nina hela, sina hela na usinijue. Lakini mimi niko vizuri.
Upo vizuri.
Yaani mimi niko vizuri, siwezi kukosa eti hela kabisa, eti hata hela ya kula, eti sio hela ya kutumia vitu kadhaa kadhaa, vitu vya bei rahisi labda laki 50,000, siwezi kupigwa.
Kwani huwa mzunguko wa siku nzima inapomalizika ni ile kawaida kawaida, huwa mzunguko wako wa siku unatumia kama shilingi ngapi?
Kutumia. Sema naingiza, niulize naingiza. Sababu natumia hela nyingi hata siwezi kujua. Mimi naingiza hela nyingi.
Kuingiza unaingiza hela nyingi, ila kutumia hujui unatumia shilingi ngapi.
Yaani always waga nikienda na labda kunatumia tu kadi. Yes.
Kwenye kuingiza huwa unaingiza shilingi ngapi kwa siku?
Hela nyingi. Kwanza huwa mimi nina saluni nyingi tu.
Kadiria.
Nina saluni Tegeta pia ninazo, Sinza ninazo saluni na majiko ya chipsi. Yes.
Bado hujamkamata mtoto wa mtu mwenye hela zake.
Yeah, yani kama yeah, baa nyingi nina jiko, majiko. So ukiangalia pia ni kihongo pia mwanaume wangu mimi anatoa hela nzuri. Kama mwanaume wangu mimi ni yule mwanaume hata kimwambia baby na shida milioni 50 hapa. Chap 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 baby ngoja niende benki au baby niangalie simu benki nikutumie.
Chao.
Yeah.
Hii gauni ambayo umevaa hii pamoja na hii miwani na hereni fulani hivi naziona zimekosti kama shilingi ngapi hivi?
Kwa mfano mimi nahisi hela nyingi sababu mimi sinunuagi sehemu cheap cheap, huwa naenda sehemu.
Nimeenda kabisa Max pale Mlimani City. Miwani kama hii nimenunua 250,000.
250,000.
Ya baadhi vinakuwa vinauzwa vyote kwa pamoja, unaweza juu hadi chini.
Gauni
Labda nimeenda kama pale ni hisi zingo mbili niamba kama 750,000 hivi.
750,000.
50,000 ya.
Miwani pamoja na hiyo gauni, kingine au hivyo viwili.
Ya. By the way nikienda naenda na nanunua vitu vingi, siwezi kwenda eti nikanunua tu gauni moja, hapana. Nanunua vitu vingi.
Lakini hii gauni pamoja na miwani ilikuwa 700,000 na
Hii top na skirt, so gauni kwa kuwa labda
mimi sielewi mama.
nimenunua nahisi inaweza kufika milioni, inaweza kufika 800,000 hivi. 800,000 ya inafika.
Kwa nywele ambayo umesuka hii ni nywele ambayo imekosi shilingi ngapi?
Nywele mimi vitu vyote nafanyia Mlimani City. Kwenye mall kuna saluni nzuri, saluni class, kuna suka vizuri. Nahisi kwanza pale kwa sababu mimi napenda nisuko nikienda pale chap chap chap. Kwa wanakuja kama watano, wahudumu watano, umeona? Kwa hiyo nahisi niwapa 500,000 na rasta na nini kama 300,000. Kwa hiyo nilisuka chap.
Kwa hiyo umekosa kama 800,000 hivi fulani kichwani imelala.
Niliwapa 800,000 ya.
Ala 1,000,000 ya nguo pamoja na miwani, 1,100,000.
Yes, lazima uwe na hela mtoto kama mimi. Si unajua tena. Ukiwa classic hata mwanaume mwenyewe anakuogopa. So inabidi uwe classic muda.
Hii mwanaume ya kuogopa.
Yeah, ili akuogope pia, ili akija kwako ajipange. So akuogope tu. Akija kwako pia ajipange.
Bwana, siku hizi tunaongozwa na rais mwanamke mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na ni moja kati ya mwanamke ambaye amewapa ujasiri wanawake wengi wakiamini kwamba wana nafasi ya kupambania ndoto zao na kufika sehemu fulani. Nyie pia wanawake siku hizi mnasema mnajipambania kutafuta hela yenu, lakini siku hizi imeonekana kama imewafanya pia muwe na jeuri ya mahusiano. Yaani nafika point Nasra unaniambia huhitaji mwanaume, hutaki kuwa kwenye mahusiano kwa sababu unajua kujihudumia, ukihitaji kitu unaweza kujinunulia. Huoni hii pia kama ni shida mama, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa uwe na familia, uwe na baba bora.
Okay, kwanza mama mimi namshukuru ametuheshimisha. Unajua sometimes tuko tunaonekana labda kama hatuna uongozi, yani hatuwezi kuwa viongozi, lakini katuhamasisha, tumeonekana kwanza tunajiamini, kumbe hata mwanamke pia inawezekana. Yeah, iko hivyo pia katufanya pia tuwe wapambanaji. Kwa hiyo tunaona kumbe mambo anayofanya wanaume hata sisi tunaweza. Kwa ndio maana kama ulivyosema hapo, unakuta labda mwanamke kashapambana zake huko, afu kapata mwanaume labda, afu mwanaume ana kitu. Sasa wewe hapo unaonaje? Lazima mwanaume utampelekesha wewe mwanaume.
Sio hana kitu, ana kitu mwanaume, amekosa fedha lakini ana kitu ambacho mwanamke hana.
Hana, lakini sisi tunaangalia yani tunaangalia maslahi, si umeelewa? Maslahi, pesa. Sasa kama una hela tu hapo kigezo ushakosa bwana.
Huoni kama hili ni tatizo?
Wewe vitu mbona vipo? Vitu vipo. Vitu vipo by the way, mtu anaweza akafanya
Kigezo cha kwanza cha mwanaume kwako ni pesa. Yaani mwanaume ili awe mwanaume,
Mwanamke yote, yani hela. Hela, wewe uwe hata ukoje. Yaani mwanamume sio muonekano, mwanamume ni pesa. That's why wanaume mnatakiwa mtafute sana kuliko sisi. Nyie sasa, lakini kipindi hiki naona sisi ndio tunatafuta kuliko nyie. Sijui mmekuaje. Lakini obviously nyie ndio mtakiwa muwe na pesa.
mwanaume ndo anatakiwa awe na pesa.
Yaani wanaume nyie. Yeah, lakini sisi sasa hivi, yeah, sisi ndio tunatafuta hela.
Ila siku hizi ndo
By the way, mimi naona pia utandawazi. Afu pia tunaona sisi wanawake tumekuwa na akili nyingi.
mna akili sana wanawake.
Yes.
Wanawake mna akili sana.
Tumekuwa na akili nyingi, that's why tunatafuta hela na yes, na ukipata hela mwanamke unaringa.
Tafuta hela.
Mwanamke tena hawezi, mwanamume tena hawezi kukupelekea.
Nasra, umeniambia bwana wanawake mna akili sana sana nyie, au sio bwana? Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mapembero bwana, anaweza akanipa hata 200,000 fulani hapa nikupe, lakini ukinijibu swali ambalo nitakuuliza, upo tayari?
Yeah, niko tayari.
Upo tayari. Sababu baada ya kuniambia kwamba wanawake bwana nyie mna akili sana, nikasema bwana nikuulize japo kitu fulani hivi chepesi chepesi tu, cha ki uwepesi tu.
Tuna akili.
Wewe huwa unapika sasa?
Yeah, mimi najua kupika, sikatai.
Jikoni huwa unaingia sana jikoni.
Eh? Napika right, yaani napika kila kitu. Napika na najua kupika.
Kwenye mapishi bwana hususan.
By the way, huwaga nikichoka dada kazi yupo, lakini nikitaka leo nataka nile labda makange, chips, huwa naingia jikoni mwenyewe.
Kwenye mapishi bwana hususan ya mboga mboga, kuna vitu ambavyo huwa vinatumika sana kupikia. Pilipili ikiwemo pia bamia ni moja kati ya Vichomezo ambavyo vinatumika sana kwenye mboga mboga. Hivi bamia kwa Kiingereza tunaihitaji?
Nini?
Bamia.
Ngoja ni Google. Ngoja ni Google. No, no, no.
Wanawake mna akili sana nyie.
No, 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 no. Sasa siwezi kukariba mia kati ya nyingizie hela, you understand? Eh? Ngoja, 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 ngoja.
Nasra.
Subiri, dakika sifuri tu. Inaitwa okra.
Bamia kwa Kiingereza inaitwa okra.
Yeah.
Ndio bamia.
Okra.
Google imekusaidia.
Google imenisaidia jamani, siwezi kukariri kwa sababu mimi niletee chakula jamani.
Sababu haikuingizii pesa, kwa sababu haikuingizii pesa.
Yeah.
Una milioni 9, ile milioni 9 unataka utoe shilingi 340,000, utabakiwa na shilingi ngapi?
Hebu rudia.
Milioni 9 unataka uitoe shilingi 347,000, utabakiwa na shilingi ngapi?
Milioni 9, right?
Unataka uitoe shilingi 347,000.
Unabakia milioni 9, right? Inabaki 800,000. Umesema na 300,000. Inabaki laki
Nyie mnajua sana hela mama, nyie mnajua vitu ambavyo haviingizii hela hamviweki kichwani, lakini noti
inabaki 7,700,000,000. Huku mwisho nimeshindwa, lakini ni 7,600,000, eh?
inabaki milioni 7. 863.
Na 863,000.
Inabaki shilingi ngapi?
Mbona maswali mengi bana, nyingine ni
Nataka tulia ile hiyo bana. Wewe umesema mnapenda sana mambo ya hela. Nataka tudili na pesa. Una shilingi milioni 9.
sasa, lakini mimi ningezipita hapa.
Una shilingi milioni 9 tab yule ambaye anakupa zile milioni 9 anataka utoe shilingi 347,000, utabakiwa na shilingi ngapi?
Inabaki 6,700,000.
Yeah.
No.
Bwana, ndo majibu ya dada yetu Nasra bwana. Ana shilingi milioni 9. Milioni 9 hiyo ameitoa shilingi 300,000.
By the way, jamani, kama nikishindwa nita Google. Mimi mahesabu hata Next question.
Sawa bana Nasra, tunachangamka kidogo, tunajichangamsha kidogo, lakini pia tunapiga God have been good to me.
Next question. Good to me, yeah.
Yeah.
Always good kwangu, ni mtu mzuri kwangu, ananisaidia, ananisave, nampenda. Yeah.
Mpaka sasa hivi kuna kitu gani kilikutokea kwenye maisha yako ambayo siku hiyo kilichotokea ukasema kabisa da, I say asante Mungu japokuwa kwa zawadi ya kuni
Niambie, niulize hivi, kitu ambacho kimekufanya ambacho hutokuja kisahau kwenye maisha yangu. Kitu ambacho sitokuja kisahau kwenye maisha yangu.
ni kipi?
Nilimfumania mwanaume wangu akiniloga live. Live boyfriend wangu hivi. Na nilipomuuliza alikubali, akaniambia bana, nilikuwa nataka nikuloge ili baadaye unanipa hela.
Kabisa.
Yaani mimi ndo namuonga yeye.
Alienda kwa mganga kabisa bwana.
Yaani kwa mganga kama nimemkuta kwenye chumba changu right hivi live live. Yaani kwa kutustoka story ya kweli, real real, hiyo real.
Story ya kweli kabisa.
Nimemkuta live. Namshukuru Mungu nimemkamata. Hii ni story ya kweli.
Kuonyesha
Yeah. Na nilimbana nikamwambia kwa nini unafanya hivi? Akaniambia nilikuwa nataka nikifanya, yani kwenye kitanda nilichokuwa nakifanya ungelala tu. I say.
Kumbe ulimkuta kitandani, alikuwa anafanyaje?
Kitandani kasimama pembeni ya kitanda changu, anafanya mambo yake ya uchawi. Mimi nikakaa kama hivi namwangalia na mcheke. Alivyoshtuka kuniona, hey! Nikamwambia wala chill, wala usijali. Nikamwambia kwa nini unafanya hivi? Akaniambia da, mimi nataka ni maisha magumu. Nataka unanipa hela. Kwa hiyo hivyo ni kitu ambacho sio nije nikisahau.
Mkaachana au maisha yaliendelea?
Tuliacha, siwezi kuja tena mchawi. Yaani siwezi. Na nimemwona live, unataka nitolee roho yangu. Niliachana naye.
Ukamwacha.
Niliachana naye nikamwambia mwenzangu umeshindwa kwangu niwezi. Pita.
Nasra, tumepiga story sana, lakini pia mipango yako iko vipi sasa kuhakikisha kwamba
Mipango yangu hii 2023 nataka yani nita trendi sana, nyimbo zangu zitakuwa kali, tarekodi na wasanii wakubwa, nyimbo zangu zitakuwa nzuri, mashabiki zangu wakae kwa kutulia, waende YouTube waka subscribe my YouTube channel Nasra Notes. Yes, jamani kuna vitu vizuri vinakuja. Nimeshirikisha wasanii wakubwa, yani ni surprise, mtaona. Mtaona yani. Kingine msisahau kufollow page yangu Nasra Notes Official Instagram.
una page nyingi sana Instagram yako, ukisearch Nasra Notes zinakuja kama
No, na ni follow, no, wametengeneza.
Peji yangu ni labda Nasra Noty Daily, nisema kweli naimiliki mimi. Nasra Noty Official ni yangu. Yeah, hizi zingine wanatumia majina yangu na picha zangu. Basi. Yes.
Basi nakushukuru kwa time yako.
Karibu jamani, Jicholauswazi. Jamani, nashukuru kwa kunioji. Nashukuru mlipotoka mpaka mkaja hapa. Nashukuru kwa nafasi yenu, kwa muda wenu. Thanks so much. I appreciate.